Sound. HC Sound.
Ehe, na wewe mwenzangu, hii ni wiki sasa hauli chakula nyumbani, unakula wapi eh? Yaani kila siku tunamwaga chakula hapa kwa ajili yako wewe. Kama unakuwa hauli, si unasema? Sasa hivi ni wiki nzima wewe hauli chakula na hakuna sababu ambayo wewe umeisema. Aya, jana nimehangaika hapo kupika chakula mpaka nimeungua na kuandalia chakula, lakini haujala chakula. Unategemea nini? Au sababu ni nini? Alafu mimi nakwambia wewe, yani wewe kwanza unisikilize, unachati tu. Kwa nini haunijibu lakini? Yaani hata kama ni mimi nisingekujibu. Mwanamke unagubu, mwanamke unapiga kelele kama uko kwenye kampeni. Mwanamke gani unaongea na mwanaume hivyo kama mtoto mwenzio? Unampigia kelele kelele, utafikiri konda wa daladala. Kweli? Wewe unampigia kelele mwanamke, ongea naye vizuri. Mwanamke hujui kuongea na mwanaume. Haya, unalalamika hajala chakula. Je, angelala nje? Enjo, hebu angalia mfano wao paka. Au paka wanakuzidi hata maarifa na akili. Wametulia, ona wanavyoonyeshana mahaba. Wewe kutwa nzima na viserengeti boys, kutwa nzima na vijana wadogo wadogo, watakupeleka wapi? Hebu tulia, fanye vitu vya maana. Sasa hivi una binti mkubwa hivi, anajifunza nini na hivyo vitabia vyako vya kutembea na watoto wadogo hivi? Uone hata aibu jamani, Enjo. Ah, imetosha basi. Ha! Yaani unaongea kama ufikia umechomekewa flash. Yaani na kama ni bomba basi kwa kimeng'olewa. Enjo, hebu jaribu kutumia akili kwenye mapenzi. Lakini ukijifanya unatumia pesa utalia sana na utadhalilishwa. Huu umri sio wa kuanza kufatana fatana na viserengeti boys, Enjo. We ukui mpaka leo unalilia mapenzi.
Ila kama kuna ukweli ndani yake, mimi nishakuwa mtu mzima. Sasa niachane na mambo ya kipuuzi kabisa. Haya yanatakiwa wafanye watoto 2000. Sasa hivi nina binti mkubwa, inatakiwa nijiheshimu ili ajifunze mema kutoka kwangu. E Mwenyezi Mungu, nisamee mimi yote niliyoyatenda. Nataka nianze upya tena. Haya niliyoyatenda hayastahili mbele zako. Ninaomba Mungu unipe nguvu, naomba unipe uvumilivu, nipe ujasiri.